Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Wema Sepetu anadai kwamba amejikuta akiumia, amejikuta akitokwa machozi akilia kutokana na picha mbalimbali ambazo Watanzania bwana wameweza kuziposti. Ni wameedit tu picha za Wema Sepetu na kumfanya awe na mimba, awe ni mjamzito, unajua zile. Kwa hiyo kiukweli nimetoka kuletea story Juma Lokole, neno ambalo aliliweka na nini, na mastaa wengi wakawa wamesema tunamwombea bwana Wema Sepetu siku moja apate mtoto. Picha kama hizi zisiwe tena za kueditiwa, bali ziwe ni za ukweli kabisa, kwamba bwana Wema Sepetu ana ujauzito. Na Wema Sepetu bwana anadai kwamba hizi picha zimemliza si kwa ubaya, na wala anadai hajachukia mtu aliyechora hizi aliyeedit hizi picha, lakini amelizwa kwamba yeye bwana sasa hivi mbona hana mtoto, mpaka anafikia hatua labda wanaedit na nini, watu wengi wanatamani apate mtoto. Yani yeye amechukulia kwamba yani mpaka kuja mtu kuedit hivi it means kwamba hata yeye pia huyo mtu anatamani Wema Sepetu siku moja apige picha kama hizo. Anatamani siku moja Wema Sepetu apige picha akiwa na ujauzito. Kwa maana yake si kwamba eti Wema Sepetu ametafasiri labda anazihakiwa, no, ila anatafasiri kwamba kuna watu wengi nyuma pazia ambao wanamuombea Wema Sepetu apate mtoto siku moja. Amekuja hapa na kuandika ujumbe mfupi ambao anasema kwamba aliyetengeneza hii kajua kuniliza isee, ila hata mwanzo kwamba ila hata mawazo uumba. Anasema kwamba anasema kwamba jamani, naulizwa sana na watu kwamba mimi ni mjamzito. Jibu ni hapana wapenzi, ila tuzidi kuomba inshallah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Anasema nimekuita mara tatu, akaweka emoji ya kumuomba Mwenyezi Mungu. Juma Lokole akaja akasema Mungu atakupa baby, ni swala la muda. Mwijaku akasema kwamba uje nikufanyie dua. Jokate akasema amin chimama, naye akasema Allah akufanyie wepesi inshallah. Ezekiel akaja kwa kimoja love. Yeye akaja akasema hakuna mtu mume wala mke, kwamba hakuna mtu mume wala mtu mke aliyetasa katika nchi yangu, asema Bwana. Dada Wema, hunijui wala sikujui, na kuhakikishia kama vile Mungu aishivyo, mwakani mwezi kama huu utakuwa umepata mtoto. Tunza hii komenti yangu. Anasema ni ushuhuda namna Mungu alivyo mwaminifu. Huyu akaja akasema naungana nawe, Mungu atamfanyia jambo kwa ajili yake. Aisha akiamini tu kwamba kama Mungu aishivyo basi neno lake litatimia na itakuwa njema. Anasema sasa kwake kwamba na itakuwa njema sasa kwake. Anasema let it be in Jesus name. Mwingine pia akaja akasema kwamba ukiolewa utapata mwanao halali wa ndani ya ndoa. Usililie mtoto wa nje ya ndoa. Kwamba haya mashetani njooni mnichambe. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwa nini usitry surrogate? I think you can afford it. Mwingine pia akaja akasema we ni msanii namba moja kwa kupenda huruma za watu. Kwa sababu kwamba hakuna kubwa kwa Mwenyezi Mungu, inshallah utapata tu. Mungu, muombe Mungu atakusaidia. Watu wapo kwenye ndoa miaka 20 sasa ndio anakuja kupata mtoto. Dua nyingi kwako Wema Sepetu na Mungu atakujalia. So hapa anasema kwamba kuna watu ambao waliingia kwenye ndoa miaka 20 wanatafuta mtoto, lakini wamekuja kupata sasa hivi. Kwa hiyo Wema Sepetu si kwamba eti yeye tu yuko peke yake, no. JD hana mtoto, unaona bwana. Kwa hiyo sio peke yake. Huyu akaja akasema ingia kwenye ndoa, ingia kwenye ndoa, kisha umlilie Allah, utajali wa mtoto. Upo kwenye dhambi ya uzinifu alafu unamlilia Allah akupe mtoto kweli? Na kushauri mrudie Mola wako, ufanye matendo ya kumpendeza Muumba. Anasema na bila shaka na bila shaka atakuruzuku tu. Yakaja akasema kila mwanamke anayehitaji mtoto Mungu amguse kwa vile atakavyo, endelea kuwa na imani. Anasema kwamba it's not done until it's done. Yakaja akasema da, umeniumiza mdogo wangu Wema Sepetu. Mimi naamini Mungu atasikia hichi kilio chetu. Siku moja utaitwa mama, utaitwa mama. Anasema kwamba nakuombea sana mami. Sasa hivi kila nikisali nitakuwa na kuweka kwa love. Kwamba nitakuwa na kuweka kwenye maombi. I love you. Yakaja akasema madam, vitu vingine usio unapenda kulilia watu aisee. Ndo wanapitia hapo hapo, wanaona ndo kitu cha kupiga nacho. Unalia chumbani tu. Huko mitandaoni una gangamala. Basi jamani, mbona kawaida tu, wakati wa Mungu haujafika. Watu wengi tu mbona hawana watoto kweli. Anasema kwamba kwani wewe ndo mwanamke wa kwanza? So watu wanamwambia kwamba Wema Sepetu bwana, vitu vingine au anagangamala. Manake anapambana. Sio kila kitu lazima kulilia watu mitandaoni, sio kila kitu lazima unabubujikwa machozi. Sio kila kitu lazima unaona kama dunia imekutenga. Hapana. Vitu vingine unalilia chumbani, unagangamala. Of course ujumbe fulani hivi ambao wa kutia moyo, nimependa. Maandika kwamba bwana, vitu vingine sio vya kila kitu kuweka mitandaoni. Huyu akaja akasema kwamba aliyefanya hivi kafanya kwa imani, Mungu ampe nguvu, dua yake iwe makibol. Huyu akaja akasema kwamba maskini mnawaza watoto wa nje ya ndoa tu. Anasema kwamba Shuban Allah. Huyu akaja akasema kwamba kama unatambaa unasimama vitu, kwamba kama unatambaa unasimamia vitu, unatembea, unakimbia, basi lipo tumaini. Unaona bwana kwamba kila kitu kinaenda kwa hatua.